Kama pia una Biblia, the book of Daniel chapter 4. Habari ya Danieli ni habari ya mtu ambaye anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza aliinuliwa na Mungu awe fimbo ya kuwaonya watu wa Israeli. Ndio maana basi alienda Israeli na akapinga huo mji, akabomoa kuta zake na akawabeba wote uhamishoni. Wale ambao walibebwa, baadhi yao walikuwa Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Hizo zilikuwa nyakati za Yeremia ule nabii na Ezekieli ule nabii. Wakati huo wote, kwa sababu ya majivuno, Mungu akamwonya akamwambia, wewe nitakukata. Aliona ndoto. Hiyo ndoto ikatafsiriwa na Danieli. Danieli akamwambia, Mungu anakuambia hivi, atakukata, atakuangusha. Lakini yule mtu ambaye ndio Nebukadneza akasahau hayo maonyo. Na siku moja akiwa katika mji wake, I think you have heard of the 7 wonders of the ancient world. One of those wonders was the Gardens of Babylon. The city of Babylon was a green city. They had planted beautiful flowers and trees in the city itself. Unapata, it is a wonder of the world. One of the 7 wonders of the ancient world. One of them is the pyramids. And the other one is the Hanging Gardens of Babylon. Kwa hivyo aliposimama katika huo mji, and that city was very beautiful. Kama hauoni green, the roof is made of gold. Walikuwa wanachapia gold katika kila sehemu ya roof. Unapata huo mji ni kama jua. So ukisimama hivyo unaona kama si gold ni green, kama si gold ni green. Akasema, look at me, at what I have done. The Bible says wakati huo huo akachapwa na uendazimu. So in verses 35, naambiwa, angalia verse 34. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Alafu anasema na nikamhimidi, listen, yeye aliye juu. Praise the Lord. The Bible says nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu kutoka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. I love verse 35. Listen again. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. And then listen. Naye hufanya atakavyo katika jeshi la mbinguni. Hawa ni malaika na mapepo wale wengine wote. Na katika hao wanaokaa duniani, hao ni wafalme, wenye nchi, hata na watumwa. God is in complete control over the good people and the bad people, the spirits and the material. God is in full control over the kings and the citizens, over the weak and the strong, over the wise and the foolish, over the rich and the poor. Na anafanya atakavyo, maana yeye ni mkuu. Let me tell you, in light of that fact, itakufaidi wewe na mimi sana kama tutajiunga tuingie na huyu Mungu ambaye yuko in control over all things. Na ingawa watu wa dunia hawatamjua huyo Mungu, na wakiangalia hali ya dunia wanasema hali ya dunia ieleweki, lakini wale walio katika agano ya Mungu, akifanya atakavyo na malaika, akifanya atakavyo na watu wa dunia, maana umeelekeza mipango yako kulingana na agano zake. Let me tell you, you will prosper when others fail. Praise the Lord. Hallelujah. Naona hii kitu imekaa nyakati siku za kura, siku za uchaguzi. Wale wote ambao walijielekeza kwa Ruto wakitumaini kuwa ataongoza, sasa ndio wanaendelea kulipwa. Are we together? Watu wa Jubilee wanalalamika kumeharibika, kumeharibika, kumedhuka. Lakini wale watu wote wako mlengo wa Ruto wananufaika.
Wacha sisi citizens wale ambao walikuwa kule juu juu walimpigia kura, wanaajiriwa katika ma CS positions, wanakuwa ma secretaries, wanakuwa machairman wa maboard kadha wa kadha, maana wanatuzwa kulingana na vile walisimama na Ruto. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo na wale ambao wako na agano ya Mungu. Wengine wakilalamika na wakijaribu kujinufaisha katika ulimwengu huu, maana wewe uko na agano na Mungu ambaye yuko in control of all things, then your life is not confused. Tell your neighbor, your life is not confused. Praise the Lord. Because your future is in the one who controls the fates of men and women. Hallelujah. And then finally, the book of Matthew chapter 6. Matthew 6 verse 25. Nitasoma na nimalizie hapo. The Bible says this: kwa sababu hiyo nawaambieni. Anawaambia akina nani? Wanafunzi wake. Hata hivyo angependa kutuambia siku hii ya leo. Anasema hivi, kwa hivyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Na mwili je, sio zaidi ya mavazi? Verse 26, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, la Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, sio bora kupita ndege hawa? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja? Then verse 28, na mavazi yenu ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari zake zote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya maua haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa katika moto, hatazidi sana je kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? 31, basi msisumbuke mkisema, tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Wazo langu la mwisho ni hili. Kwa watu wa dunia, the world is completely unpredictable. The future is completely unpredictable. Lakini wale ambao wataingia katika agano na Mungu, their future is no longer predictable because it is planned according to God's designs. Ukitegemea kwa Mungu, utapokea kutoka kwa Mungu. Na ni Mungu huyu anasema, my friends, usisumbukie mavazi wala chakula. But what do you do? What should we do? Verse 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. In other words, ingieni na mjidumishe katika agano na Yesu Kristo na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Basi msiyasumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Nawapa huyo Yesu Kristo leo. Kuna wale ambao mliompokea Yesu Kristo. The Bible says, as many as received him, he gave them the power to become the children of God. That is how we enter into a covenant with God, receiving Jesus Christ. And now when God performs his businesses, you are protected because you are in the circle of his family. Praise the Lord. So ask your friend, are you a member of God's family? Hebu muulize. Hebu ask your friend, are you a member of God's family? Amekujibu aje? Listen. Only those who have entered into God's family Have a covenant with him. So watu wa dunia wakipanda bila kujua what will happen tomorrow, wewe ambako in God's family, tegemeo lako na ushindi wako na maisha yako yake mikononi mwa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema seek first the kingdom. Hayo mengine mnatafuta mtapokea. Sijasema mkae chini kama watu wa kule Mackenzie. Hapana. Seek God's kingdom in your work. Watu wengi wanajitafutia wenyewe baraka. Wanafanya kazi na wanafanya corruption ili wajinufaishe. Jana nilienda nikatengenezewa nywele pahali na nikagongwa kama ninasikia tu. Yaani nakongwa life. Last time nilienda huko nilitengenezwa nywele na 100. Lakini sasa aliyenitengeneza akaniambia, kumefanyika 1 2 3 4 5, sasa ni 200. Ashanitengeneza. Ni kunyamaza tu nikitoa pesa. And so hao watu, it is unpredictable what they will do. And that's a good picture about the people of this world. Some things will work, some things may not work. But listen, if all you consider, wherever you are, utafute ufalme wa Mungu katika ajira yako. Utafute ufalme wa Mungu katika biashara yako. As in, ufanye biashara na ukweli, bila uongo. Utafute ufalme wa Mungu katika ndoa yako. Mpende mke wako vilivyo na umheshimu mmeo vilivyo. Umtafute Mungu katika ufalme wa Mungu katika familia yako. Mtoto awe mtiifu na baba ajukumike pamoja na mama. Umtafute Mungu katika jamii yetu. Saidia majirani zako, wainue wa kuinuliwa, watembelee wa kutembelewa, na kama umeitwa uongoze, uongoze kwa uaminifu. Kama umeitwa katika jambo moja, utekeleze, ni kama unatafuta ufalme wa Mungu. Wale wengine wakifanya corruption ili wajiinue, maana they cannot, the reason why they do corruption is because they cannot control tomorrow. Na wanaamini wakila sana ama wakiiba sana, they will control tomorrow. Ukiona mbwa ambaye hakulangi sana, akipata chakula atakula, akule, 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 akule kama kuna sherehe. Alafu aende shambani kama kuna maficho yake, afukue shimo na atapike hiyo yote ambayo ilikuwa nyingi, maana tumbo imejaa, ili next time akuje kesho amalize aliyobakisha. Watu wa dunia hufanya hivyo because they are not in control of tomorrow. But you are in the family of the one who controls tomorrow. You don't have to steal. You don't have to lie. You don't have to destroy families. You only have to seek God's kingdom wherever you are. Hivyo nawaomba leo mjukumike, tafuteni ufalme wa Mungu katika kazi zenu, katika ndoa zenu, na Mungu atawafikia. Pastor, mume wangu ameharibika, God will bring him back. Pastor, mke wangu ameharibika, God will bring him back because he is in control of tomorrow. Tell your neighbor, God is in control of tomorrow. Hallelujah. And may he redeem you and me. Make the wise decision. Umtambue Yesu Kristo, umtumikie Yesu Kristo, umtafute Yesu Kristo, and he will bless you. Let us pray together. Mungu, ninashukuru kwa sababu walio katika agano yako wamebarikiwa milele. Wamebarikiwa vilivyo. Na ndiposa Bwana umetupatia neno hili la leo ili tufikirie sana kujiweka katika agano na wewe. Maana walio nje ya agano hii wakitafuta wanapoteza, wakijenga zinabomolewa, wakilinda wanavamiwa. Lakini sisi tulio agano na wewe, tukipanda tunavuna, tukijenga inakamilika, tukiangalia inalindwa. Na watoto wetu na kazi zetu na vitu vyetu ni ishara ya baraka yako juu ya maisha yetu. Na ni jambo la muhimu umetusisitizia hivi, tuwe na agano na wewe. Kwa hivyo kwa haya ninakuomba nikikusihi katika jina la Yesu, Ewe Bwana, tuelekeze macho yetu kwako. Tutafute kuingia na kudumisha agano pamoja nawe ndani ya Yesu Kristo. Wabarikiwe wote ambao waliompokea Yesu Kristo katika maisha yao. Wabarikiwe wote ambao walimpokea na wanamtetea na wanamtumikia katika mandhari yote umewaelekeza na kuwapeleka huko. Ewe Bwana, chakula hakitapotea kwao, mavazi hayatapotea kwao, na vya kunywa havitapotea kwao, maana ni ahadi yako, hivyo vyote utaviongeza kwao, bora tu watafute ufalme wako na haki yako. Nashukuru maana ufunuo huu umetufikia leo, na ni asanti sana. Basi kwa haya, neema yako Yesu Kristo iwe pamoja nasi, upendo wako Mungu Baba pia pamoja uwe nasi, na mwishowe ushirika wako Roho Mtakatifu utuokoe na kutulinda sasa na hata milele. Tunaomba tukiamini basi katika jina la Yesu, sema amen. May God bless you.